Hii ni Mtoro TV.
Alhamdulillah, hakika hakuna haja ya kuzungumzwa mengi, ni kuingia kwenye jambo moja kwa moja, lakini hapa tuko tunasoma Qur'ani, tumepokea taarifa shekhe kwamba mwezi umeonekana tena hapa hapa kwetu. Kwa hiyo sijui wa kitaifa wa kimataifa utakuwa vipi, wa sasa. Kwa hiyo tumeingia katika mwaka mpya alhamdulillah, na ni raha ndugu zangu Waislamu kuwa tumeingia kwenye mwaka mpya na sisi tuko katika nyumba ya Mwenyezi Mungu, tunasikiliza maneno ya Mwenyezi Mungu, tuko katika kumtii Mwenyezi Mungu. Basi insha Allahu Taala tumeuanza mwaka, tumalize tukiwa katika hali nzuri zaidi ya hii insha Allahu Taala. Maashara alhadhirin, mihadhara hii ni kwa ajili ya kuadhimisha mwaka mpya na tutaendelea nayo kwa muda wa siku 10, lakini kile utakachokikosa leo sicho utakachokipata kesho. Usije usema nitakuja kesho, kesho mambo mengine. Kwa hiyo usijiwekee kila siku kwamba si siku 10 nitakuja siku ile ya 10. Kuna mengi na mengi utayakosa. Kwa hiyo leo kama umekosa, wewe uko nje unanisikiliza, basi jitahidi iliyobaki usikose. Mwanzo huu wa leo haujaanza muhadhara, njoo haraka uwahi, kuna mengi na kuna nafasi ya masala insha Allah taala itakuwepo. Karibu Sheikh Othman.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi haqqan haqqan. Fanzur ya ibna adama fi hadhihi dunya gharban wa sharqa, ma tara fiha ahadan yabqa. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala alhabibi alanqa sayyidina wa habibina wa imamina wa shafi'ina wa nuri a'yunina Muhammad sayyidi ahli an-nuha wat-tuqa wa ala alihi wa sahbihi wat-tabi'ina lahum bi ihsanin ila yawmil multaqa. Allahumma ij'al awwala hadhihi as-sanati lana salaha
Allahumma amin.
wa awsataha najaha
Amin.
wa akhiraha falaha.
Amin ya Rab.
Ahibati fillah, kwanza ni kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ni kumshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ametuingiza katika mwaka mpya. Aukana Allahu Subhanahu wa Ta'ala fil aam al-hijri al-jadid, katika mwaka mpya wa hijra, hijra ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Tunamuomba yale mabaya yote tuliyoyafanya katika mwaka uliomalizika atusamehe,
Amin ya Rab.
na zalal na khalal na taksir, khataya, atham, dhunub, yote tuliyomkosea Mola wetu Mwenyezi Mungu ayabadilishe kuwa mema kwa hisani yake na kwa huruma yake na kwa jaha ya mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ikhwani, kullama marrat bika sana fa'lam bi annaha qad naqasat shay'an min umrik.
Ya Rab.
Ndugu Muislamu, kila ukiona mwaka umekupitia, mwaka mzima wewe uko hai mpaka mwaka huo umekwisha na mwaka huo umeondoka, ujue huo mwaka haukuondoka peke yake, kimepungua kitu kwenye umri wako. Leo dakika hizi tunashuhudia sehemu ya mwaka mzima wa maisha yetu ya hapa duniani imekwisha ondoka.
Tunaingia katika mwaka mwingine. Wa nuksani sanawati fi umrika innama yadullu ala dunuwika min alqabri, na kila ukiona panapungua kwenye umri wako, miaka inapita, umri unapungua, ufahamu unazidi kulikaribia kaburi.
La ilaha illallah.
Wadunuwu min alqabri innama yadullu ala liqai llah, na kila ukiona unalikaribia kaburi lako, ndugu Muislam, ujue sasa unakaribia kukutana na Allah subhanahu wa ta'ala. Fahal anta hatta al'an musta'iddun liliqai llah, je, mpaka muda huu ninapoongea na wewe hapa umeshajiandaa kukutana na Mungu subhanahu wa ta'ala? Ayu istidadin ma'aka ya ahibati, maandalizi yako kukutana na Allah yana sura gani? Umejipanga ndugu Muislamu, uko tayari? Kaifa law iftaradna ala annaka tamutu fi hadhihi saa, ikiwa makadirio tutajalia kuwa wewe muhadhara huu leo hautokwisha ila umekufa, fakaifa talqa Allah, unakutanaje na Mungu subhanahu wa ta'ala?
La ilaha, la ilaha illallah.
Falau kunta innama uqi'ta fi mi'adi liqa'i fakhamati ar-ra'is au malikin min muluki duna lakunta musta'iddan liliqaihi. Sahizi kama utaambiwa umepewa ahadi kwa ajili ya kwenda kutana na rais au mfalme miongoni mwa wafalme wa ulimwengu, jalia umeambiwa sasa bwana, leo ni siku yako kwenda kuonana na mfalme au kuonana na rais wa nchi hii. Akili salimu inasema ungejiandaa sana, ungejitayarisha kwa mavazi, usingekwenda na nguo yoyote kuonana na rais. Ungejitayarisha kwa manukato, usingekubali kuingia ikulu ya rais ukiwa hunukii. Ungejitayarisha mpaka namna ya kwenda, ukijua kama ninapomuelekea rais lazima kuwe na mwendo maalumu ambao nautumia kukutana na rais. Ungejitayarisha mpaka namna ya kuongea, zile alfadhi zako ungezitengeneza vizuri, kwa sababu unakwenda kuongea na mfalme. Mwaka umepinduka, ndugu Waislamu, umeshakaribia kabri yako, na kwa sasa unakaribia kukutana na Mola wako. Ya kuwapi maandalizi yako? Umeshajiandaa vipi kuongea na Allah utakapofika mbele yake mkazungumza? Umeshajitayarisha na nini mpaka sasa hivi? Maana mwaka ushapinduka, tumeingia katika mwaka mwingine. Ya akhi alfadhil, ewe ndugu yangu mtukufu, tazawwad min ad-dunya lilmaadi wa qum lillahi wajma khaira zadi wala tarkananna fi dunya kathiran fa innal mala yujma'u linnafadi atarda an takuna rafiqa qaumin lahum zadun wa anta bighairi zadin. Ewe ndugu yangu mkarimu ulioko hapa, tazawad min ad-dunya, jikusanyie, chukua zawadi kwenye hii dunia. Lilmaadi, chukua zawadi kwenye dunia kwa ajili ya kesho akhera. Jipange kwa ajili ya kukutana na Mungu subhanahu wa ta'ala. Ujitahidi kukusanya zawadi kwa ajili ya Allah. Wala tarkan ila dunia kathira, wala usiegemee dunia sana, kama ambavyo ndio hali yetu kwa sasa. Hali yetu hivi sasa ni kuegemea sana ulimwengu. Usiegemee sana ulimwengu. Fa innal mala yujma'u linnafadi, mali yote unayopambana kuitafuta, majumba, mashallah, unapambana uwe na majumba, muna magari, unapambana upate gari za kutembelea, mashamba, vyote unavyovikusanya, innal mala yujma'u linnafadi, mali hukusanywa ili imalizike. Mali yako yote unaikusanya ili iishe, na sura ya kuisha, ama utakwisha wewe utaiwacha mali, au mali itakwisha kabla yako wewe. Kam kana min aghna nnasi thumma iftakar, wangapi katika watu waliokuwa matajiri na leo ni maskini wakubwa. Innal mala yujma'u linnafadi. Atarda an takuna rafiqa qaumin, hivi unaridhika kusafiri na watu, mko safari moja na wenzako kundi, lahum zadun, wao wanacho cha kutumia. Mnakwenda safari moja, wenzako walijiandaa, wana matumizi. Wa anta bighairi zadin, we huna chochote, unaridhishwa na msafara huo? Waislamu, hivi unatoka hapa na kundi la watu mnaelekea Kenya, mnaelekea zenu Mwanza wa hakadha, lakini kwenye kundi lenu humo kila mkifika mahala panaambiwa shukeni mchimbe dawa. Umu katika njia yako maeneo mahsusi huambiwa ni maeneo ya kuchimba dawa, na hicho ni kinaya cha kutatua baadhi ya hawaij zilizotuka safarini. Maana dawa hupewa mgonjwa, na si kweli kama wanaoshuka pale huwa wagonjwa, lakini wana mahitaji. Sasa mule katika basi wanashuka wenzako, wewe mia huna, lakini wakipanda lile gari, mmoja ana kiboksi katia mule kuku wa kienyeji na vichipsi, mwingine unamuona kaingia kwenye basi mule ndani katia sausage na vitu gani na chupa ya soda ya baridi inavuja vuja jasho ile chupa ya soda. Wewe mia huna. Safari unaiona nzuri kweli? Atardha an takuna rafika kaumi, wewe unafatana na watu, wewe huna maandalizi. Wa anta bighairi zadin, wenzako wamejiandaa. Sasa ndugu Waislamu, hii miaka kila inavyopinduka, ukaona mwaka umekwisha, kama hivi sasa tunaanza mwaka mpya, chukua zawadi, jipange na begi lako la zawadi. Kila nikiziangalia sura za Waislamu, sura zenu, mimi yangu siwezi kuiona, naiona nyinyi. Na ndio ule mshairi anasema, alainu tara madana wa manaa wala tara nafsaha illa bilmirati, jicho linaona mbali na linaona karibu, lakini jicho halijioni lenyewe hadi kije kioo. Hakuna mtu hapa kawahi kuona macho yake illa min jihati sihir, labda huyo mtu akawa mwanga ndio anaweza akawa anaona macho ya watu na macho yake yeye. Kama hujawa mwanga huwezi kuona macho yako. Sasa mimi naona macho yenu hapa, lakini na nyinyi hapa mnaona ya kwangu. Wallahi alazim, unaziona sura za kukata tamaa ukitizama kwa jicho la ndani. Idha nadharta ila wujuhi nnas warakazta nadhara ilaiha, utaziona sura zinakata tamaa. Zinakata tamaa na mambo mawili yote, ni sura za kukata tamaa na maisha ya dunia, kata tamaa na huu ulimwengu wenyewe. Unamuona mtu ukimwangalia, yani haamini tena kama hivi kuna siku na mimi nitafanikiwa duniani hapa, iko siku na mimi nitapata jambo la maana nitajike. Sura zinajieleza hivyo. Innal isharata tufidu almaana wallabibu takfihi alisharatu, mwenye akili hasubiri kuambiwa, mwenye akili ishara inamtosha. Yani kuna watu mkiwatizama macho yenu, nyuso zenu, Mwenyezi Mungu akurehemuni. Kuna mtu hapa alipo kashakata tamaa kwamba hivi kuna siku kweli ataikamata japo milioni 10 yake mwenyewe. Sikwambii milioni balayeni mumaliana, milioni 10 hapa ziko sura zinaeleza hivi. Basi milioni 10 duniani mimi nitakuwa naiona kwenye TV wakiitangaza kwenye taarifa ya habari. Kashakata tamaa na kitu duni kama milioni 10. Bali kuna watu hapa wamekata tamaa, hivi kuna siku na mimi nitajenga, siku moja na mimi nitakuwa na nyumba ya maana kweli. Bana, basi ndo wale walosema duniani kuna watu aina mbili, kuna watu wanaishi na kuna wengine ni wapenzi watizamaji. Na we hapa ama unaishi au ni mpenzi mtazamaji, yani we ni mpenzi unaowatizama wanaoishi. Wakitoka unaona yule anaishi, Lakini sio sana, yule kampita yule. Unakuwa kama refa, yule sio sana, lakini yule naona kazidisha. Unatamani umpe kadi nyekundu, lakini we ni mpenzi mtizamaji. Ikhwani, ikiwa sisi ni wapenzi watizamaji wa ulimwengu, tusigeuke wapenzi watizamaji akhera. Akhera tukaishi, tusitizame maisha ya wengine. Namuomba Allah atutie peponi, atuimarishie imani, atutengenezee na maisha yetu, azifute na dhambi zetu, akatutie peponi bila ya hisabu, akatuweke na mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasahbihi wasallam. Maudhui iliyoashiriwa kuzungumzwa leo inaitwa Waqai'ul Muharrami, Waqai'u al-Muharram, matukio ya mwezi wa mfungo nne. Mfungo nne ndiyo mwezi wa kwanza wa kalenda ya Kiislamu. Mwezi wa kwanza Januari yetu ndio imeingia magharibi hii, na mwezi wa 12, yani mwezi wa mwisho, ni shahar Dhulhijja. Ukiona umeingia mwezi wa mfungo tatu, ndugu Muislamu, ujue uko mwisho wa mwaka. Sasa unataka kuingia mwaka mpya, na alhamdulillah mwaka mpya ndio huu, tumeingia kwenye mwaka mpya. Mwaka uliokwisha wa 1442 yamepita mengi mengi sana. Hunaka man qad faraka dunia. Mwaka uliopita kuna ambao tayari washarudisha namba zao kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na mumewazika kwa mikono yenu. Wallahi alazim, mwaka uliokwisha tumezika. Kuna mtu tumemzika biwabai corona, kuna mtu man kad sadamatuhu sayara, mwingine kwa ajali, hunaka man mata bihumma, mwingine anamekufa kwa homa, mwingine man lam yamut bisayfi mata bighairihi, taaddadat alasbabu wal mautu wahidun. Ambaye hakufa kwa ajali, hakufa mtu kwa upanga, atakufa kwa kitu kingine. Mwenyezi Mungu kajalia sababu za kufa ni nyingi sana, lakini kifo ni kimoja. Kufa ni kule kule. Aliyekufa kwa ajali kafa, aliyekufa kwa kuzama baharini kafa, aliyekufa tu fajaa naye amekufa. Wala usidhani aliyekufa tu kalala kitandani akawa hakuamka ukasema labda hakufa sana, wewe unadhani amekalala tu. Msiwe na mawazo ya sahaba. Sahaba ni mtu mwingine. Sayyidina Khalid bin al-Walid radhiyallahu ta'ala anhu arda. Sayyidina Khalid katika tarikh, iqra'u tarikh Khalid bin al-Walid anaitwa nani? Saifullah al-Maslul. Saifullah al-Maslul ni upanga wa Mungu. Khalid amepigana vita 60 kabla al-Islami na akapigana vita 60 aliposilimu. Maisha ya Khalid bin al-Walid, amepigana vita 120 kwenye maisha yake. 60 anautetea ukafiri na vita 60 anamtetea Mwenyezi Mungu na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Siku alipokufa Khalid alikufa kitandani, alikufa kalala kitandani. Iko khilafu baina almuarrikhin, kuna wasema alikufa kwa maradhi ya tumbo, wako ulama kama Ibn al-Athir anasema alikufa kwa maradhi ya ruaf mwina, alipata maradhi ya kutoka damu puani, hakadha asbabi zimetajwa. Lakini sikieni alipokufa aliposema, ya Rab ayamutu rajulun mithli ala firashi, Mwenyezi Mungu, hivi mtu kama mie ndo nakufa kitandani? Hii ndo sehemu yangu ya kufia mimi? We Mwenyezi Mungu hujui maeneo yangu, sehemu zangu mimi ninazopatikana huko ambazo ndio sehemu mulaim za kufa, basi mimi nakufa kitandani. Yaani anaona kama anakufa kama kuku vile, anakufa tu kama jogoo. La, anatamani itokee vita akafia vitani. Wewe hayo huwezi kuyatamani hayo ya kwenda fia vitani, hata kama ikawa ni ya jihadi, huwezi kutamani hivyo. Almuhimu, mwaka jana tumezika watu wengi, na katika tuliowazika ni Waislamu wenzetu, na Mwenyezi Mungu awarehemu kwa rehema zake pana. Mwaka jana kuna watu wamepata maradhi, wako waliopona, wako ambao hawajapona mpaka leo. Alhasil, yamepita yenye kupita.
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aufanye mwaka huu uwe mwaka mwepesi kwetu, atukinge na maradhi mwaka huu. Mwenyezi Mungu kama atachagua iwe mwaka huu ndio mwaka wetu wa kurudi kwake, atupe mwisho mwema, atupe husnul khatima. Sasa niingie moja kwa moja kwenye maudhui. Kwanza tuitaje kalenda ya Hijiria. Nataka tutaje kalenda ya Hijiria kidogo. Ukifungua Sahihu al-Bukhari kuna kitabu hasa kitabu Tarikh. Kitabu Tarikh katika Sahihu al-Bukhari ndio kimeeleza chimbuko la kalenda ya Hijiria. Kabla ya kuendelea sana, ni vizuri nikakuambieni bayana, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam mpaka yuafa haikuweko kalenda hii ya Hijiria. Mtume wetu hakutuachia kalenda hii inayoitwa kalenda ya Hijiria au hii inayoitwa mwaka wa Kiislamu. Hii mtume hakuiacha. Min albid'i alhasanati allati wada'aha as-sahabatu ridwanullahi ta'ala alayhim, ni katika mambo ya kheri mazuri, na kwa lugha ya mambo ya kileo useme ni katika bid'a nzuri ambazo masahaba wa Bwana Mtume wameziweka. Masahaba wamefanya bid'a kadhaa ambazo Mtume hata hakufanya, basi zilipofanywa bid'a zile zikawafikiwa kuwa ni nzuri. Moja ni kuweka kalenda ya Kiislamu, Mtume hakuiwacha. Zamani walikuwa wanahesabu miaka kwa matukio, kanu yuiduna sanawati mustaamilina alwaqai, wakihesabu matukio zamani. Na hiyo tabia, ndugu Waislamu, hata wazee wetu wa miaka ya nyuma nyuma hapa, kuna wazee wetu hivi leo ukimuuliza ulizaliwa mwaka gani, ajui, atataja tukio. Nilizaliwa bwana ule mwaka njaa, unakumbuka njaa ilitokea? Yani mwaka wake wa kuzaliwa ni mwaka wa njaa. Sasa ilikuwaje bwana ukazaliwa mwaka wa njaa? Ishara hii sio nzuri. Mwingine anasema mie mwaka wangu wa kuzaliwa ni ule mwaka ulitokea mafuriko. Matukio ndo yalikuwa yanatunza kalenda za zama hizo. Kulikuwa hakuna huu mwaka uitwao Hijria. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akafariki, imekuja khilafa ya Sayyidina Abi Bakar as-Siddiq radhiyallahu ta'ala anhu arda. Imekuja khilafa ya Sayyidina Umar ibn al-Khattab al-Adawi radhiyallahu ta'ala anhu, na tarikhi imetuambia Sayyiduna Abi Bakar bin Abi Quhafa walal khilafata ala mada sanataini wa shay. Sayyidina Bakar amekalia utawala wa kuongoza daula ya Kiislamu kwa miaka miwili tuna kidogo, miaka miwili isiyozidi miwili na nusu. Na wanachuoni wa tarikhi wanasema tokea Bwana Mtume Muhammad kafariki, lile joto na uchungu wa huzuni ya kufiwa na Bwana Mtume, Abubakari alipatwa na maradhi na akaendelea kudhoofika, hakuja juu mpaka naye aliondoka hapa ulimwenguni. Ni kama vile kusema pia sababu ya kifo cha Abubakar ni kutomalizika huzuni yake kwa kufariki Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Amekuja Umar, Sayyiduna Umar ametawalia khilafa miaka 10, ashuru sanawati wa sitata ashhurin wa thalathat ayyam ala rajih ma qila. Amekaa kwenye utawala Umar miaka 10 na miezi 6 na siku 3, miaka 10 na nusu. Khalifa wa Waislamu ni Sayyidina Umar ibn al-Khattab. Katika khilafa yake, bwana mmoja alikwenda zake Yaman. Alipofika kule Yaman, aliwakuta watu wa Yaman kule Al-Ghidha. Watu wa Al-Ghidha wana kalenda yao ambayo ina nambari, wanahesabu miaka yao na siku zao kwa tarehe maalumu. Huyo mtu akaja na hiyo taarifa kwa Sayyidina Umar ibn al-Khattab, afala nakuna kamithli ahli al-Yamani, kwa nini sisi tusiwe kama watu wa Yemen ambao wanatunza siku zao na wakai zao kwa kalenda maalumu? Lakini kama hiyo haitoshi, Sayyidina Umar alikuwa anapokea barua, li'annahu huwa alladhi massara al-amsar, yani Tawalla alfutuha futuhat al-amsar. Sayyidina Umar kama tunavyojua ndio aliifungua miji ya dunia hii. Ulaya Uislamu umefikishwa na Umar, sehemu mbalimbali za Maghrib kaufikisha Umar Uislamu. Zilikuwa zinaandikwa rasail, zile barua. Zikiandikwa zile barua hazina tarehe, hazina kwa sababu haipo, hakuna tarehe kwenye zile barua kwa sababu tarehe yenyewe haipo. Fajalasa lubna min as-sahaba, likakaa kongamano na shura ya masahaba, wakashauriana chini ya usimamizi wa Sayyidina Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu. Jalsa ile wakakubaliana, tunatakiwa tuanzishe mwaka, tuanzishe tarehe yetu, tuanzishe kalenda yetu ya Kiislamu. Fattafaku wa ajma'u amrahum, wakawafikiana liweko jambo hili la kuanzisha kalenda ya Kiislamu. Kalenda hii ianzie lini? Wakasema hii kalenda ianzie siku alozaliwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, iwe ile siku alozaliwa Mtume ndiyo mwanzo wa kalenda ya Kiislamu. Rai hii ikapingwa. Kwa sababu gani? Iko khilafu ya siku, mwezi ambao Mtume kazaliwa. Yule bwana wa Barzanji Sayyidina Jaafar anasema wakhtulifa fi ami wiladatihi wa fi yaumiha wa fi shahriha ala aqwali ulama almarwiya, kumetofautianwa kuhusiana na mwaka alozaliwa Mtume, iko khilafu na tarehe na siku na mwezi kuwa Mtume kazaliwa siku ipi, iko khilafu. Lakini arrajihu ni mwezi 12 mfungo 6, ndio kauli rajih mbele ya wanachuoni walio wengi. Sasa siku hii aliyozaliwa madhali ina khilafu, tusiifanye ndiyo mwanzo wa tarehe ya Kiislamu. Tusilianze jambo letu kwenye kitu mukhtalafun fihi ambalo watu hawakupatana. Ikaletwa rai nyingine, kalenda ya Kiislamu ianzie yauma wafatihi, ile siku ya kifo chake. Tuseme kalenda ianzie siku alipofariki yeye mwenyewe Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na hii fikra ikapingwa. Sasa kalenda ikianzia siku ya kifo chake, hapa itakuwa ndo siku ya kuhuzunika au siku ya kufurahika au inakuwaje? Waislamu watukufu, ile siku ya kufa Mtume Muhammad kwa Waislamu ni furaha, ni huzuni? Hivi kuna huzuni kubwa kuliko siku hiyo? Hakujawahi kutokea huzuni kubwa kuliko siku alipokufa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Adhlamat duna biasriha, dunia nzima iliingia kiza siku hiyo, watu wote wamebabaika, ukawapata wengine wameshika upanga wanawakataza wengine wasiseme kama Mtume kafa, kwa sababu ya ukubwa wa huzuni yao. Tukisema tunaanzia siku alipokufa Mtume, itakuwa tunafanyaje siku hiyo? Itakuwa ni siku yetu tunatajaddad ile huzni au ni siku yetu ya furaha? Na rai hii ikapingwa, ikakubaliwa tarehe ianzie siku au mwaka aliyohama, mwaka alohama kutoka Maka kwenda Madina, ile tarehe ndiyo ianze. Si tunajua na nyie mnajua tarehe Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kuhama Maka kwenda Madina hakuhama mfungo 4. Hijria hijra haikufanyika mfungo 4. Na sisi tumesema mwanzo wa mwaka huu ni leo mfungo 4, na hijra haikuwa mfungo 4. Alal qawli rajih, hijra nayo pia ilikuwa mfungo 6. Lakini katika mwezi wa Dhulhijja linakuwepo tukio linalowakusanya wanadamu wote dunia nzima mahala pamoja, ala wa huwa manasikul hajj. Katika mwezi wa mfungo 3 kuna hija, ndugu Waislamu. Waislamu kutoka viwanja vyote vya dunia, min jamii biqa'i al-ard yajtami'una fi al-Hijaz limanasik al-hajj, wanakutana Saudia kwa ajili ya kutekeleza ibada ya hija. Ni mfungo 3. Na mimi kwa kuwa nimetaja jambo hili hapa kwenu, niitumie nukta hii kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala min samimi qalbi, nyote hapa ambao bado hamjaruzukiwa ibada ya hija, Allah akuwezesheni kuhiji kabla hamjafa.
Amin.
Nyote mupate hija, nyie na wake zenu na aila zenu, mukahiji kabla ya kufa.
Amin ya Rabbi.
Wabitali na muomba Mwenyezi Mungu pia haya maradhi ya korona yasigeuzwe ndio kuwa sababu ya kuizuia ibada ya hija. Ukitizama mwenendo wa mambo haya utaona kama kuna hila hivi, kama kuna njama fulani ya kuitikisa hii ibada ya hija, bidawa korona, kwa sababu ya madai ya korona. Ulimwengu mzima ukiutizama kote duniani mikusanyiko inapatikana, na mingine ni mikusanyiko ya maasi, na mikusanyiko mingine iko pale pale Saudia. Si wengine tunapajua Saudia sana, kuna maeneo kuna ufuska, bora Sinza, bora Kinondoni, pale pale Saudia. Mwenyezi Mungu atuhifadhi sote. Lakini kule korona hamna, kwenye viwanja vya mipira korona hamna, ila korona iko pale kwenye Alkaaba tu pale Musende. Mkifika kwenye Alkaaba pale korona mnaikuta. Musende Madina kwenye Raudhatu Sharifa, musende kumzuru Mtume Muhammad, maana pale kwenye Almuwajaha Sharifa pale korona iko pale. Mahadha mahadha ya ikhwani, Mwenyezi Mungu azizike mbinu hizi, Mwenyezi Mungu azike mashaka haya. Madai ya korona yanaelekea kubaya. Mungu asipoingilia kati, kuna hatari ya hii nguzo hii kufa kabisa. Maana kama watu hawaendi kwa sababu ya korona, isalu anfusakum, ikiwa korona haitaondoka maana yake mmejua. Yaani ikiwa kila mwaka haiwezekani kwenda kwa kuwepo korona, fakaifa indama, ikiwa korona itadumu moja kwa moja. Na waulizeni, ibada ya hija ipo tena? Manake ibada hii imekufa. Huo Thailand, tutakwenda India, ila hatuendi kwenye Alkaaba tu. Sasa haya ndiyo mambo namuomba Allah ayaondoshe. Ikawafikiwa likimalizika tukio linalowakusanya wanadamu wote kwenye mwezi wa mfungo tatu. Lengo ni kuzungumza matukio ya mwezi wa mfungo nne. Yako mengi ajabu katika mwezi wa mfungo nne, ule wakati wenyewe wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yako matukio, wakati wa masahaba yako matukio, wakati wa tabi'in yako matukio, bali wakati wa aimmatul madhahib yako matukio, matukio mengi kabisa, na wala ni mustahili kuyataja yote matukio ya Muharram yaliyotuka hadi kufikia leo, walakin tutosheke na machache, na hasa natamani kuyataja mawili kwa sababu ya maslahi ya wakati. Tataja mawili taaduban ma'al waqt, kwa sababu ya muda. Ikifika siku ya mwezi wa mfungo nne, huwa napenda mimi kuikumbuka nyumba ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na hasa kumkumbuka al-Imamu al-Hussein. Imamu Hussein, nyote wasikilizaji mnaonisikiliza mnajua ni mjukuu wake Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na imetajwa ya kwamba Sayyidina Hussein ni katika watu waliokuwa wamefanana mno sura na Bwana Mtume mwenyewe sallallahu alayhi wasallam. Wakati mwingine alikuwa akipita, watu wakimuona kwa mbali wanajaribu kudhani kwamba Bwana Mtume yule anapita, kumbe ni Hussein. Sayyidina Hussein amefariki katika haya masiku 10 ya mwanzo ya mwezi wa Muharram. Airuni adhanakum. Baada ya kufariki Sayyidina Ali bin Abi Talib karrama Allahu wajha, ambaye amefariki kule Iraki katika mji wa Kufa. Alipofariki Sayyidina Ali, ambaye mnamjua Sayyidina Ali ndiyo baba wa Sayyidina al-Hussein. Sayyidina al-Hussein na ndugu yake Sayyidina Hassan, mzazi wao ni huyo Ali bin Abi Talib. Amefariki kule Iraq katika mkoa wa Kufa. Alipofariki kule Kufa na Iraq kwa ujumla wake, alikuweko mtu anaitwa Yazid bin Muawiya. Yazid bin Muawiya ndiyo ameishika Iraq. Huku Madina, gavana wa mji wa Madina ni Sayyidina Abdullah ibn Abbas, habrul umma radhiyallahu ta'ala anhu arda. Sasa siku moja Sayyidina Abdullah bin Abbas aliota ndoto. Aliota ndoto usiku amelala.
Na ndoto ile imemshitua sana. Kulipokucha asubuhi, akamwita Sayyidina Hussein akamwambia maneno. Ndoto yake inasema, amemwambia ya Husainu la tughadiri almadinata lianni raaitu albarihata rasulallahi sallallahu alayhi wasallam wa fi yadihi sharifati qaruratun mali'atun bidamin fasaltuhu liman hadha ad-dam ya rasulallah qala innahu damu Husain amma qalil sawfa yuqtalu madhluman. Sayyidina Abdallah anamwambia Hussein, la tughadiri al-Madina, Husaini usije ukaondoka hapa Madina kwa sababu yoyote ile, usitoke tena hapa Madina kwa sababu usiku wa jana mimi nimemuota Bwana Mtume Muhammad usingizini, ambaye kwamba ni babu yako. Nilipomuona kwenye usingizi, nimemuona ameshikilia chupa, na ile chupa ina damu, imejaa damu chupa. Nikamuuliza, liman hadha damu ya Rasulallah, hii damu ni ya nani? Faqala al-Mustafa innahu damu Husain, Mtume kanambia hii ni damu ya Husaini. Husaini mwenyewe ndiyo wewe. Nimemuona Mtume kashika damu yako usiku wa jana usingizini. Na mwenyewe Mtume kasemaje? Man raani fil manami faqad raani haqqan fa inna shaytana la yatamathalu bi. Waislamu, chukueni habari hizi. Atakayemuona Mtume usingizini kamuona kweli. Ukiota umemuona mtu na ikafahamika uliyemuota ni Mtume, basi huyo ni Mtume kweli, kwa sababu shaitani hawezi kujifananisha na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na wako watu wa kheri walhamdulillah, wanamuona Mtume kila siku, wanapata ladha hiyo. Hiyo ni ladha kubwa sana ambayo kwamba Mwenyezi Mungu atukirimu na sisi tunatamani kumuona Mtume wetu Muhammad, kuona sisi Allah atupe ladha kama hiyo. Yuko bwana mmoja ni mtu mkubwa sana, tamtaja hapa, ni Sharifu Junaid rahimahullahu ta'ala. Sharifu Junaid fi akhir umrihi imtanaa an yatawajjaha fi hafalati almawalid. Miaka miwili mitatu ya mwisho wa umri wa Sharifu Junaid alikoma kwenda kwenye maulidi, na si amefariki, tuko watu wazima tumeona hendi kabisa. Aliulizwa, yuko bwana alimuuliza Sharifu, mbona huendi kwenye maulidi? Na sura za watu kama wewe, hata msipofanya jambo, nafsi ya kuwepo kwenu tu mmekusha yapamba maulidi, mbona huendi maulidini? Sharifu alisema sendi tena kwa sababu sasa mtume haji. Zamani likienda maulidini mtume mwenyewe anakuja. Sasa yanafanywa mambo ambayo yakishafanywa yale tu mtume haji tena. Sasa mwenye jambo lake haji, mimi nifanye nini? Mwenye jambo lake tunakwenda fanya, yeye mwenyewe haji tena, mimi nikafanyaje? Kwa mimi siji. Na hata hivyo nakutana naye bwana wangu kila siku usiku. Sharifu Junaid amesema anakutana na Mtume Muhammad kila siku usiku. Innahum rijalun arafu Allah faahabbuhu wa ahabbuhu, hao ndio watu wanapata ladha ya kukutana na mtume kila siku. Wewe mwenzangu na mimi usiku ukiota wewe unaota vibwengo, unaota vijini manyoya, mara unakimbizwa na mbwa ndoto. Mara mwingine kuna mtu mwingine ameota usiku kalala, akaota kimekuja kijitu kifupi kabisa, lakini kile kijitu kijabari kina nyama nyama zimeshikana vizuri na vijidevu. Kile kijamaa kimeshika upanga, kikamsogelea kitandani, kikamwambia ya hadha ata'lam maana alwafa, we mtu hivi unajua maana ya kufa? Hicho kijamaa kinamuuliza unajua maana ya kufa? Akamwambia sijui. Akamwambia sata'lamu al-yawm, leo ndo utajua kufa ni nini, kwa sababu mimi nimekuja kukuua. Hichi kijitu imekuja kuniua mimi. Kile kibwana kikaurusha upanga, kimevuta ule upanga kwa udhu, anamlenga yule bwana, upanga unakuja. Yule bwana mkubwa upanga unaelekea kichwa chake, ikambidi ainue mkono namna kama hii kuukinga ule upanga. Akafanikiwa kuzuia mkono wa kile kijabari, mkono akauzuia. Sasa naye akalenga ngumi, Akalenga ngumi madhubuti kabisa kukipiga kile kijabari kile, ngumi maalumu, maana zile ngumi ziko aina nyingi nazo na ziko nyingine za maana tu. Sasa na yule katoa ngumi ya maana moja kabisa kamili, ile ngumi bwana, kumbe anapiga ukuta, ikendeangukia ukutani, akapasuka mkono, ameamka mkono umepasuka. Asubuhi na mapema akakimbia nyumbani kwangu, ananiambia Sheikh, washaniweza tayari, nishapatwa mie, hali kama hii usiku, sasa wananijia wazi wazi. Nikamwambia kakupata nani akhi? Akanambia kilikuja kiumbe usiku, tumepigana sana. We ukiota ndoto ndio hizo, unaota mapambano na vibwengo. Mungu atulinde usiku. Tunatakiwa kupata ndoto za kumuota Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Laqad raaitu Rasulallah sallallahu alayhi wasallam albariha wa fi yadihi sharifati qarura mali'atun bidamin, nimemuona Mtume ana damu mkononi. Nimemuuliza damu ya nani? Amenambia hii ni damu ya Hussein. Muda mfupi ujao Hussein atauliwa kwa dhulma. Na madhali nimemuona Mtume usingizini, nimemuona kweli, na ile damu ni damu yako kweli. Kwa hivyo Hussein usiondoke hapa Madina. Hussein hakuondoka Madina, lakini zimeanza kuja barua kutoka Iraq. Zinakuja barua zinamtaka Hussein ende zake Iraq kwenda kuzuru kabri ya baba yake, na watu wa Iraki wanataka Hussein akachukue nafasi ya Sayyidina Ali ibn Abi Talib karramallahu wajha. Wa min qabli hadha, alitakiwa kwanza ndugu yake Hassan ende akashike ile nafasi, lakini Hassan alikataa. Alimwambia Yazid bin Muawiya, ikiwa gharama ya mimi kuupata ukhalifa ni watu kufa, laqad raditu laka khalifa, khalifa kuwa. Angalia mambo haya, tizameni masomo haya ndugu Waislamu. Ikiwa kuna mahala unagombea jambo, liwe jambo la kisiasa, liwe jambo la kidunia kwa sura yoyote, lakini gharama ya kulipata jambo lako ni wanadamu kufa, unatakiwa kuliwacha, maana hilo jambo lako halina thamani kuliko roho za watu. Leo pana watu wanagombea udiwani, kuna watu wanagombea ubunge. Mimi nasema wazi wazi tena, nishachafuka. Kuna watu wagombea urais, lakini anajua kabisa gharama itakayohusika yeye kushinda ni watu kufa, na anaendelea kugombea. Yaani roho za watu zimekuwa duni kuliko hicho cheo anachokigombania. Ukishaona wewe kuwa fulani, kuwa kiongozi fulani, hautokuwa ila kwa baadhi ya waja wa Mungu kufa. Achana na hicho cheo.
Tayeb.
Tilka daru al-akhirah naj'aluha lilladhina la yuriduna uluwan fil ardi wala fasada wal aqibatu lilmuttaqin. Nyumba ya akhera, pepo, wamewekewa watu wasiopenda ukubwa. Pepo imewekwa ndugu Waislamu, ni maalumu kwa watu wasiopenda ukubwa. Ukubwa subiri upewe na Allah mwenyewe. Kulillahumma malikal mulki tutil mulka an tasha wa tanzi'ul mulka mimman tasha wa tu'izzu man tasha wa tudhillu man tashau. Aya hii mantiki yake ni kwamba ule ukubwa anatoa mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, usiupambanue, usiugombanie. Mtume kasemaje katika hadithi yake? Anasema Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, man tuliba ila shay'in uina alayhi wa man talaba shay'an ukila alayhi, atakayetakiwa akaombwa akasimamie jambo, hakutaka yeye, ametakiwa akasimamie jambo, ametakiwa, basi Mwenyezi Mungu atamsaidia. Uina alaihi, atapewa msaada moja kwa moja. Na atakayelitaka mwenyewe, ukila alaihi, atatwishwa jambo lake mwenyewe, hana msaada atakakoupata. Na hili limeendelea sana, sio tu kwenye siasa za dunia, mpaka misikitini. Kuna watu wakishasoma kitabu kimoja, vita yake ya kwanza ni msikitini awe imamu. Bora mumuue, lakini lazima awe imamu. Na wakati mimi nafahamu, maulama hawa wanafahamu, msikitini kati ya vitu viwili, kuwa imamu na kuwa muadhini, chenye fadhila kubwa ni kuwa muadhini. Yaani ukiambiwa kuna vyeo viwili kahitaji, Uwe imamu au uwe muadhini, kagombea kama kuna haja hiyo, kagombee kuwa muadhini. Muadhini ndiyo mwenye fadhila kubwa kuliko imamu, lakini watu hawataki, lazima awe imamu, na mpaka kufika hadi kulinda mihrabu hizi zina ulinzi mkubwa hizi, na ukifika mahali usikimbilie mihrabu hizi, zimelindwa. Almaharim mahrusa, unaweza ukapita huku ghafla ukatoka una vichomi vingi tu na huponi mpaka umuone fulani. Tanabahu ya ahbabi. Al-Imam al-Hasan alikataa, alimwambia sitaki mimi, kama lazima tupigane ndio niwe khalifa, mimi sitaki tena.
طيب.
Hussein, zimekuja barua zinamwita Iraqi. Mwisho akamwambia Saidina Abdullah bin Abbas, mimi sasa nataka kwenda Iraqi, nataka kwenda Iraqi liazura kabra abi, nataka kwenda kuzuru kaburi ya babangu, na wal ara alfitnata bi ummi aini, na nataka nikaione hiyo fitna inayotamkwa, nikaione kwa macho yangu. Kwa hiyo mimi nakwenda zangu Iraqi. Fatahayya al-Husainu lirihla, akajiandaa Saidina Husaini kusafiri. Kam kana maahu yauma idhin, alikuwa na kiasi gani cha watu? Hussein ameondoka Madina ana watu 62, ithnani wa situna nafar, watu 62, anaelekea zake Iraq. Wamekuja zao mpaka pale Dhulhulaifa, wakanuia umra, wakapita Makka katika tawafu, wakafanya tawafu pale Makka. Safari ikaanza kuelekea Iraq. Haya ninokwambieni yalikuwa mwezi huu wa Muharram. Wamekwenda zao, Saidina Hussein amefuatana na watu 62. Wamefika mahala njiani, wamekutana na mtu mmoja anaitwa Farazdak. Iltaka Husainu bi Farazdak. Farazdak shairun jahil mahir, wanaosoma balagha wanamjua Farazdak. Wamekutana njiani, wamesalimiana. Kisha baada ya kusalimiana, Hussein anamuuliza Farazdak kuhusiana na watu wa Iraki. Na hili ndugu Waislamu ni jambo la kawaida. Ukiwa unatoka hapa unasafiri kwenda Morogoro, njiani umekutana na watu mnafahamiana, wanatoka Morogoro, si utapata hamu kuwauliza, jamani, vipi Morogoro, vipi mmeacha vipi, kwa sio? Husaini kamuuliza Farazdak, kaifa tarakta ahla al-Iraq, umewaacha vipi watu wa Iraqi? Isikilizeni jawabu. Qala al-Farazdak, laqad taraktu ahla al-Iraq qulubuhum ma'aka lakinna suyufahum alayka, nimewaacha watu wa Iraq nyoyo zao za kupenda sana, wanakutambua kama we ni mjukuu wa Mtume Muhammad, wanakupenda sana, wanakutambua kama ni mtoto wa Sidna Ali, wanakupenda sana. Qulubuhum ma'aka walakinna suyufahum alaika, lakini panga zao ziko juu yako.
Allahu akbar.
Wanakupenda mno, lakini ukifika watakuua. Wataalamu wa lugha wanasema dhiddani la yajtamiani, vinyume viwili havikutanani, haviwezi vinyume viwili kukutana. Yani kwa wakati mmoja haya haya yakawa maji na huu huu moto, yani haya maji na huu moto, la, vinyume viwili havikutani. Unafahamu? Haiwezekani muda huo huo nchi kavu iwe bahari na bahari iwe nchi kavu, mbingu iwe ardhi, dhidani havikutanani.
La yajtamiu.
Sasa hapa vimekutana, qulubuhum ma'aka lakinna suyufahum alaika, nyoyo zao ziko nawe lakini wanakusubiri kukuua. Waislamu, inaweza ayumkinu hadha, yani mtu anakupenda alafu anakungoja kukuua. Ukisikia kuna mtu bwana, wewe rafiki yangu mkubwa, lakini nakuvizia, ukilala tunakuchinja. Sawiru, rafiki yako anakuambia hivi, nakupenda ajabu, roho yangu siwezi kukukosa, lakini usije ukalala mbele yangu. Ukijapitiwa na usingizi na kusafirisha akhera, utasema huyu rafiki adui. Kulubuhum ma'aka ya Hussein, nyoyo zao ziko na wewe, lakini suyufahum alaika. Limadha, itakuwaje watu hawa wananipenda wananisubiri kuniua? Farasa akamwambia laqad ishtarahum alyazidu bimali, laqad ishtarahum alyazidu bimalihi. Yazid bin Muawiya ameshaitumia pesa kuteka nyoyo za watu wa Iraq. Nyoyo zimetekwa na pesa.
Kwa hivyo inabidi wamuunge mkono kwa sababu yeye ana pesa. Lidarahimu bariquha walidananiri raninuha. Ndugu Waislamu, pesa sio jambo zuri, pesa jambo kubwa. Pesa inabadilisha mambo, kutoka mapenzi kuja uadui, kutoka uadui kuja mapenzi. Pesa tu. Idha faqadtu almala falaysa man yusahibuni wa idha jama'tu almala kullu nnasi khillani. Shairi anasema mali nikiikosa mimi sina rafiki, nikiwa sina kitu sipate rafiki, lakini siku mali yangu ikiwa nyingi watu wote rafiki zangu. Cha kuwa na pesa watu wote rafiki zangu. Fakam min aduwin liajli almali sahabani wa kam min sadiqin lifaqdi almali adani. Maadui zangu wangapi nilipokusanya pesa wakawa rafiki zangu, na ni marafiki zangu wangapi baada ya kukosa pesa wakawa adui zangu. Yaani ukiwa na pesa, ndugu Muislamu, rafiki zako, maadui zako wote wanakuwa nani? Wote rafiki zako. Inil ghaniyu takallama wa in akhtaa qalu asabta ya hadha wa saddaqu ma qala, wa inil faqiru takallama wa in asaba qalu akhtata ya hadha wa qulta dalala. Tajiri akiongea hata kama akikosea, watu husema asabta ya hadha, wewe umesema kweli, wasaddaku maqala. Yani tajiri kaja kukusanya watu kawatukana, utasikia makofi, anaongea pointi huyu, huyu mtu ana pointi, msikilizeni vizuri. Kumbe matusi, matusi kwa sababu ya pesa. Na akija maskini hana kitu, naye anaongea. Waswahili wanasema busara za mtu maskini ni kelele. Busara za maskini ni nini? Kwenye vikao vya familia angalieni, yani familia wana harusi, wanakaa shura kujadili harusi yao. Wale wenye uwezo wakisema bana, mimi maji nitaleta mimi 500,000 hizi, bana mimi mchele ni mimi 800,000 hizi, na kuna mwingine 100 hana, yeye ana busara zake tu. Jamani, mimi naona hii siku tuahirishe. Unaona anaanza kelele hizi, kelele hizi. Busara za maskini kelele. Inil faqiru takallama wa in asaba qalu akhtata ya hadha wa qulta dalala. Umeongea upotevu mkubwa we bwana. Laqad ishtarahum yazidu bimali, watu wa Iraki Yazidi kashawanunua. Wamepishana Farazdaq na Sayyidina al-Hussein, msafara umeendelea huko Iraki. Taarifa imeshafika ya kwamba Hussein yuko njiani anakuja. Kule limetumwa jeshi linaongozwa na bwana mmoja anaitwa Ibn Ziyadi. Ibn Ziyad ameongoza jeshi la watu 200,000, miatai alfu muqatil, watu 200,000 wanakuja pambana na watu 62. Mnaijua hiyo hesabu? Huseni una watu 62, Ibn Ziyadi anakuja na jeshi la watu 200,000. Sasa watu 200,000 ukiwalinganisha na 62 ndio wanafananaje? Ni nusu yao, robo yao, thuluthuhum, ndio kitu gani? 62 kwa 200,000. Ibn Ziyadi amekuja na jeshi mpaka ameuvuka ule mto wa Furati, tajawazu nahara Furati. Kuna mto unaitwa mto wa Furati huko Iraki kule, ambao chanzo chake unatokea Uturuki. Wameuvuka ule mto wa Furati, wamekwenda kaa mbele ya ule mto. Maana yake wanawazuia Imamu Hussein na watu wake wakifika wasipate hata tone la maji la kunywa, na msafara ni msafara wa jangwani. Faltaka aljamaan, yakakutana makundi mawili, kundi la watu 200,000 likiwa na Ibn Ziyadi ndio amidul jaish, na upande wa pili ni Imamu Hussein na watu 62. Saidina Hussein akawageukia watu wake, fahamida Allah subhana wa athna bima huwa ahluhu thumma qala amma ba'd, akawahutubia watu wake akawaambia, ya ayuha nnasu inna haulai la yuridunakum walakinnahum yuridunani ana faman kana minkum yuridu an yarji'a ila makkata au ila almadinati falyaf'al. Mabwana, nakupeni fursa. Hili kundi la watu mnaloliona haja yao sio nyie, hawa hawakutakini nyinyi, hawa wananitaka mimi. Kwa mimi natoa nafasi, anayetaka kurudi Makka au arudi zake Madina, namruhusu arudi, Niacheni mwenyewe, kwa sababu watu hawa haja yao ni mimi. Ungekuwepo wewe ungefanyaje? Yaani mmezingirwa na watu 200,000, alafu wewe unaangalia kikundi chenu ni watu 60 tu hivi, mbele kuna watu 200,000 na wana silaha zote, na imetokea fursa, unaambiwa na yule mkubwa, bana, mimi nakupa nafasi, ukiamua rudi. Utafanyaje? Mmeenda kukadiria, kabla hajamaliza ile D ya mwisho, rudi kabla ya D, ushafika kwenu kwa kwenda mbio. Nakwenda mbio sana. Qala alqaumu, wale watu wamemwambia, lan naturukaka huna madamat arwahuna fi ajsadina, hapa hatutokuacha peke yako maadamu tuko hai. Kama roho zetu bado ziko kwenye miili yetu, hatukwachi peke yako Hussein. Kwa nini? Famadha naqulu lirasulillahi yauma alqiyama, tutamwambiaje bwana mtume siku ya kiyama? Sisi tumesafiri na mjukuu wake, tumesafiri na damu yake mtume, tumekutana na shari hii, tumemwacha mjukuu wa mtume peke yake, tutatazamanaje na mtume siku ya kiyama? Hapa sisi hatuondoki, tutabaki na wewe hapa, lolote na liwe. Sayyidina Hussein akatengeneza kihema, akaweka baadhi ya wanawake walikuwepo katika msafara na vitoto vidogo wakiwemo wanawe baadhi yao. Vikaanza vita, ndugu Waislamu, vya watu 200,000 na watu 62. Karbala, ulama wa tarikhi wanapaita karbun wa balau, karbun wa balaa, vurugu kubwa. Muda ni mfupi tu, wale watu 62 karibu kila mtu anaonekana kashaingiwa na kijimshale, mwingine mkuki ushampiga, ni mvua ya mishale na mikuki. Mtoto mmoja wa Hussein amepigwa mshale, ameanza kulia, anasema ya abati akadu amutu atshan, baba karibu na kufa kwa kiu, kiu inanipata. Ametoka mtu mmoja kwenye kundi la Ibn Ziyad, amekuja kumtia mkuki katika mdomo, anamwambia ishrab hadha maun barid, kunywa haya ndo maji ya baridi, kunywa maji ya baridi ndo mkuki.
La ilaha illa Allah.
Qala Hussein tahammal ya bunay amma qalil sawfa tashrabu fi hawdhi rasulillah, usijali mwanangu, muda mfupi ujao utakunywa maji matamu kwenye mto wa Bwana Mtume Muhammad, wala usiwe na wasiwasi baba. Kikundi cha watu 62 kinasagwa. Akhiran amebaki Hussein peke yake pale Karbala. Hussein kabaki na watu 200,000. Wakamwambia, ya Hussein, nahnu naarifuka annaka min ahli baiti nubuwa, sie tunakujua we ni mtoto wa nyumba ya mtume, tunakutambua. Wa anta hafiduhu, wewe ni mjukuu wake bwana mtume, twakujua. Lasna nuridu an naktulaka, usifikiri tunataka tukuue, si hatutaki kukuua Hussein, isipokuwa wewe geuza hapa hapa urudi zako Madina, huku usiendelee kwenda. Qala Hussein, isma'u maqalata Hussein radhiyallahu anhu, qala fawalladhi ba'atha jaddi bilhaqqi nabiyan la aqtulanna wahdi ila akhir qatratin min dami, na kuwapieni kwa cheo cha Allah ambaye kampa babu yangu utume kwa haki, nitapigana na nyinyi mimi peke yangu, mie peke yangu nitapigana nanyi mpaka tone la mwisho la damu yangu. Ya akhi, amebaki mtu mmoja anatakadam kwenda kupigana na watu 200,000. Watu 200,000 unapigana nao vipi? Muislamu ana nguvu yake, Muislamu anayo nguvu. Innal muslima la yuqatilu bimadadi wala biadad lianna lahu min alquwwati alma'nawiyya. Muislamu ana nguvu yake ya ndani. Muislamu hapigani kwa wingi wa watu. Kam min fi'atin qalilatin ghalabat fi'atan kathira biidhnillah. Wangapi wamepigana watu wachache wakashinda makundi makubwa, madhali wana imani kubwa. Mwenyezi Mungu anasema Waislamu, nguvu yenu, in yakun minkum 20 sabirun yaghlib mi'atayn min alladhina kafaru. Nguvu ya Waislamu wakiwa 20 wana uwezo kuua makafiri 200. Na hiyo ni lugha ya Qur'ani Karim. Lugha ya Qur'ani inasema Waislamu mkiwa 20 tu, nyinyi mnawaweza makafiri 200 mkawaua. Lakini in yakun minkum 20 sabiruna, mkiwa Waislamu wavumilivu, mna imani, Hakuna kafiri anakuzidini nguvu. Siku hizi Waislamu mmezidiwa nguvu mpaka na mbu. Mbu majumbani kwenu ana nguvu kuliko nyinyi. Waislamu, iko wapi nguvu yenu? Fa aina quwwatukum? Wallahi alazim, hapa mlipokaa hapa, akitokea mjusi akakatisha hapo au panya, mtapishana mbio humu kwa mjusi tu. Yaani mmefikia hapo Waislamu, mjusi anatosha kuwasambaratisheni mjusi mmoja. La ilaha illallah. Ya Rab, turudishie nguvu yetu Mwenyezi Mungu, turudishie imani yetu, tuondolee udhalili wetu. Si tumekuwa hatuna jambo, si tuna jambo gani sasa? Siku moja nilikuwa darasani Kurasini, darasa ile inaendeshwa na shekhe wangu atala Allahu baqaahu, darasa ya tafsiri ya Qur'ani Kurasini. Mara mule darasani Sharif ikatokea shoti ya umeme, shoti ya umeme, taghayarat maanawiyati dirasa, shoti mafeni anataka kuanguka, vurugu. Wametimka watu darasani wanamkimbia shekhe wao. Nimebaki peke yangu, watu wote wametoka. Nikasema hawa watu, huyu bwana kakaa hapa anamwakilisha Mtume Muhammad, hivi tujalie ingekuwa hapa keti mwenyewe bwana Mtume, jamaa wangemkimbia hao. Wamekimbizana sasa, kuna kichekesho, wamekwenda kukimbizana mlangoni, wameshonana pale mlangoni, wamekamatana kiasi sasa hakuna anayeweza kutoka nje wala kurudi ndani, hakuna pa kwenda. Allah kashawazuia pale mlangoni. Tumebaki shoti imetulia, na waangalia watu nacheka kabisa, naona wanafanya ajabu gani watu hao. Lakini kichekesho zaidi ya hicho, palipotulia mambo inabidi kuwavuta. Imetoka mimi nawavuta vuta ili nafasi ya kutoka ipatikane, hadi wavutwe. Nje ya msikiti ninamuona mtu mmoja, mtu mzima kuliko watu wote, ashafariki yule mzee, Mungu amrehemu, hapungui miaka 85, wala katakawasa dhahruhu, mgongo ulishapinda kwa sababu ya utu uzima. Nampata yule mtu mzima ndio anarudi. Mnaelewa hapa? Yani yeye ndo alitoka mwanzo mbio kuliko watu wote msikitini, na kwa hiyo saizi yeye ndio anarudi, amewapita watu wote kwa nguvu, kwa sababu ukimbia mauti. Nikasema ala, huyu mzee ndo aliwapita watu wote kwa nguvu, katoka mwanzo. Ya subhanallah. Sayyidina Hussein anasema la uqatilanna wahdi, mimi nitapigana peke yangu mpaka tone la mwisho la damu yangu. Vikaingia vita vya watu 200,000 na mtu mmoja. Muda mfupi hakuna sehemu inofika qirati katika mwili wa Hussein ila kuna ta'ana min rumhi au dharba min saif. Ameshachanachanwa Sayyidina Hussein kama nyama buchani, ameanguka ardhini pale Karbala Sayyidina Hussein radhiyallahu ta'ala anhu wa arda. Hawakuridhika na kumuua Hussein, wakaulizana, faman alladhi yufassilu baina jismihi wa jasadihi, baina jismihi wa ra'si, nani mtu hodari anaweza kukata kichwa chake akibague kichwa chake na mwili? Kila mmoja ameogopa, lakini katoka bwana anaitwa Shammar. Amekuja Shammar alayhi laana, akasema ana alladhi af'al hadha. Amekuja akachukua kisu anamkata Hussein kama anachinja ng'ombe, mjukuu wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Fafassalu baina aljismi warras, hawakutosheka kumkata kichwa Husaini, hilo halikuwatosha pia, lakini wakamfunga Husaini mikono na miguu mukayyad, alafu wakafunga ile kamba kwenye farasi, wakaanza na ardhi, al-ardhu sakhrawia, ardhi yenyewe ni mawe mawe, wakaanza kumburuza kwenye mawe mawe, utadhani jambo halina thamani. Na kitu kinachouma mno, kad kana yaumaha kalabsa jubbata rasulillah, siku hiyo anasema watu wa historia, alikuwa kavaa juba la bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, sura yake kafanana na Mtume, na siku ile kavaa juba la bwana Mtume, na ndio anavyomfanya kama kitu hakina thamani. Jambo hili lilikuwa mwezi huu wa Muharram. Katika matukio ya kukumbukwa mwezi huu ni kifo cha Imamu Hussein pale Karbala, na Imamu Hussein ni mtu mkubwa sana katika watu wa nyumba ya bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nataka kumaliza muhadhara wangu, haiwezekani kuyataja matukio yote ya Muharram, lakini nikutajieni mtu. Yuko mtu mmoja akiitwa Aswadul Ansi. Aswadul Ansi alitawala Yemen, fadaa nubuwa, Akadai yeye ni mtume, akasema yeye ni mtume. Na haya mambo ya kudai utume ndio yameendelea mpaka leo. Siku hizi mitume wengi tunaona wanatokea na mambo yameendelea, sio mitume, kuna pia wanaodai wao waungu. Siku hizi mambo yamekuwa makubwa, kuna waungu na mitume wote wanatokea. Siku za nyuma alitokea mungu mmoja Tabata. Tabata alitokezea mungu pale, akawa yuko Tabata, lakini yule mungu wa Tabata ni fundi seremala, anachonga chonga stuli, mungu anachonga stuli pale Tabata. Sasa siku moja yule mungu wa Tabata amepanda daladala, anakuja, mungu kapanda daladala, anakuja zake Kariakoo. Kuna ile njia nyote mnaijua, pengine unatoka Kinyerezi unatokea Majumba Sita pale Ukonga, alafu ndo unaingia Kariakoo. Ukipita airport mbele kidogo kuna mahala panaitwa Jeti, zamani pakiitwa Kipawa, maeneo yale. Gari aliyopanda mungu wa Tabata ikapata ajali, gari aliyopanda mungu ikapata ajali, na mungu yumo wa Tabata. Wakapona watu wote kwenye ile gari. Mungu wa Tabata kapasuka pasuka kichwa. Mungu wa Tabata aliishia pale Jeti. Mungu wa Tabata hakuvuka jeti. Basi waungu wanatokea na mitume, lakini Mungu yuko mmoja na mtume wa mwisho ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hakuna mtume baada yake. Yemen ametokea jamaa anaitwa Aswad al-Ansi. Razakahu Allahu ta'ala min al-mali shay'an adhima, Allah kampa mali nyingi Aswad al-Ansi. Na mali nishawambieni, mali ni fitna kubwa. Akaaminiwa kwa sababu ya mali yake, na alikuwa nayo mbinu. Aswad al-Ansi ametayarisha uyunun, wale majasusi, katayarisha wapelelezi, anawatuma wapelelezi kwenye mji, wanakuja wachunguzi wake kama hapa Kigamboni, wanakuja kupeleleza maisha yako. Ulizaliwa wapi? Ulizaliwa na nani? Wewe umezaliwa watoto wangapi? Umesoma shule wapi? Ulimaliza lini? Ulifaulu au ulifeli? Ulimuona? Unachunguzwa kila kitu cha maisha yako. Habari ile anapelekewa Aswadul Ansi. Anakuwa na taarifa za watu kama 20 hapa hapa Kigamboni. Ikifika siku anaitisha mkutano wa hadhara, wanafurika watu mkutanoni. Wakishafurika anasimama Aswad al-Ansi, anaanza kutaja, inna fil majlisi fulana falyakum, hapa kwenye kikao yuko mtu fulani, kwa mfano yuko Uthmani, hebu asimame. Wanainuka Uthmani wengi. Anasema uridu Uthmana ibn fulani, namtaka Uthmani bin fulani. Si itabidi wengine wakae baada ya kutaja ubini, akama wanafanana ubini, namtaka Uthmani bin fulani aliyezaliwa na mwanamke fulani. Anabaki Uthmani maalumu. Akishabaki yule bwana anaambiwa, bwana Uthmani, salama, habari za kwenu huko Ruvuma? Wewe umezaliwa Ruvuma, mkoa wa Ruvuma, mahala panaitwa Namtumbo, na amekuzaa baba yako fulani, mmezaliwa watoto idadi fulani, na wewe baada ya miaka 3 ulikuwa shule fulani, lakini ulikuwa mtundu na matusi wakati watoto wako unatukana tukana watu, ulikuwa hivyo. Baadaye ukaanza wizi, ukawa mwizi mwizi hivi mtaani unaibia watu, alafu baadaye shule ukafeli, ukakaa ukapotea, hujulikani ulipo, baadaye ukaozeshwa mke. Taarikhi yako yote inatajwa. Watu wakimuuliza, ya Aswad al-Ansi, man ambaaka hadha, haya unayotuambia kakwambia nani? Anasema ana nabiyun yuha ilayya, mimi ni mtume, huu nakwambieni ni wahai, huu ni wahai moja kwa moja kutoka kwa Mwenyezi Mungu, ninashushiwa. Kwa hiyo najua taarifa zenu wote hapa. Na kwa sababu ana pesa, anakwambia na tatizo kubwa la maisha yako wewe ni umaskini, lakini kazi unaoijua hapa duniani ni fundi cherehani, we ni fundi wa kushona, lakini huna mtaji. Leo utapata mtaji hapa, cherehani 10 hizi, nyuzi hizi, majora ya vitambani haya, msingi huo kashone cherehani. Anaisimamishwa mtu mwingine katika jalsa ile, watu 10 20 wanaambiwa haya. Wakafitinika watu wa Yemen na Aswad Lansi, akawaambia yeye ni mtume. Akaziwia katika adhana Lisitajwe jina la Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ukifika ashhadu anna Muhammadan rasulullah, imefutwa hiyo, unasema washhadu anna Aswad al-Ansi nabiyullah. Jina la Mtume limeondoshwa, limewekwa la kwake. Katika khilafa ya Sayyidina Abubakar Siddiq lilitumwa jeshi kwenda Yemen kuiondoa fitna hii. Ili jeshi lilikwenda mwezi wa Muharram huu na uzungumza mwezi 8 Muharram, limekwenda Yemen. Aswad al-Ansi tarehe yake naye, yuko mtawala mmoja alikuweko Yemen anaitwa Badhani. Badhani alipelekewa barua na Mtume Muhammad yaduuhu ila alislami. Mtume akipeka rasail kwa muluk, anawaita kwenye Uislamu. Badhani baada ya kupata barua ya Mtume anatakiwa kusilimu, faradda raddan jamila, hakufanya ukorofi, akasema nimepata barua ya Mtume lakini nitasilimu mwakani. Na baadaye Badhani alisilimu. Mtume akamwambia, maadama umesilimu sikuuzulu, sitokutoa katika mamlaka yako, endelea kuwaongoza watu wa Yemen. Badhani alikuwa na mwanawe anaitwa Shihru bin Badhani, na hadi leo kule Yemen hunaka mantika ismuha mantika Tashir. Yemen kuna mahala mpaka sasa panaitwa Shihru, mtoto wake na Badhani, Shihru bin Badhani. Shihru bin Badhani alikuwa na mke mzuri ajabu, mwanamke mzuri sana. Na hii ndo lugha ya wanamume, tunasema mwanamke mzuri sana huyu, lakini wasemaji washasema walinnasi fima yaashikuna madhahibu, watu wanavyopenda mapenzi yao ni tofauti. Yule mwanamke unamuona kwako we mzuri mno, wallahi kuna mwingine anamuona kama katuni, huyo mzuri wako wewe, au sio? Unaona huyu naye ndo mzuri yani huyu. Na yule unamuona wewe ndio mbaya ajabu, kwa mwingine yule ni kama Malikat Balqis, namna alivyotajamal na kutazayan. Kwa sababu gani? Kila mmoja apate wa kwake. Kuna mwanamke anapenda mwanamke mrefu, cha mimi nataka mrefu, hataki vifupi. Mwingine anapenda kifupi, toleo la mwisho kabisa, toleo la mwisho la ufupi ndo apate yeye. Walindasi fima ashikuna madhaib. Na mwingine anataka mke mweupe, mweupe kabisa, Mwarabu. Sahibu yangu mmoja ambaye mimi nataka Mwarabu, nikamuuliza kwa nini, ananiambia nangu sababu rangi ya mtume hii. Nikamwambia usahau ndo rangi ya Abu Jahali. Abu Jahali na rangi yake ndo hiyo hiyo, na yule Abdullah bin Ubay bin Saluli ndo rangi yake hiyo, na Firauni rangi ndo hiyo hiyo. Utakuja kupata rangi kumbe hiyo mtume rangi yake, lakini utapata mtu ni katika wajukuu wa Karuna, rangi ndo hiyo hiyo. Akavuka bahari kwenda Unguja kutafuta mwanamke wa Kiarabu. Ndo iko hivyo. Shihru bin Badhani alikuwa na mwanamke mzuri sana. Akaja Aswadul Ansi alaihi laana, akamuua Shihr bin Badhan, akamchukua yule mkewe mzuri. Maana tabia ya watawala wana mtindo, illa man asamahullah. Watawala wana tabia, kile alichonacho akitosha anataka na cha kwako. Tabia ya watawala wa dunia iko hivyo, alichonacho chote huwa hakitoshi, anataka na chako wewe pia achukue kije huku kwake. Akachukuliwa mkewe, Shihru kauliwa, mkewe kachukuliwa na Aswadul Ansi. Limetoka jeshi kutoka mikononi mwa Ibn Abi Quhafa As-Siddiq, wanakwenda Yemen kuiondoa fitna. Jeshi lile linaongozwa na mtu mmoja mkubwa anaitwa Fairuz ad-Dailami. Fairuz ad-Dailami ndiyo Amidul Jaish. Wamekwenda zao mpaka Yemen. Wakifika Yemen wamepeleleza, mwisho wakafanikiwa kumpata mkewe Shihir, yule ambaye alipokonywa baada ya kuuliwa Shihir akachukuliwa na Aswad al-Ansi. Huyo mama jeshi la Waislamu likakutana naye na hawakumficha, wakamwambia tumekuja mama, tumekuja katika miji hii, lengo letu ni kumuua mumeo. Sasa utatusaidia, kama hukutaka tunafanya njia zetu wenyewe, lakini tumekuja kumuua mumeo huyu. Na usisahau huyu alimuua mmeo ndio akakupora yeye, tumekuja kumuua, ndo kazi yetu. Akamwambia ana usaidukum ala dhalika, mimi nitakusaidieni. Alaisa minkum rajulun rashid, mnaye mtu makini ana akili swafi, yuko mtu hodari, ni mtu maarifa anayo. Qala Fairuzi ana huwa, kama unamtaka mtu makini ni mimi, mie nitasaidia unachotaka.
Mkewe Aswad al-Ansi akaambia sawa, njoo karibu na kasri wakati wa usiku, mimi nitatoka na hijabu na jilbabu na nikabu, lakini mbili nitavaa ya kwangu, nitachukua na nyingine. Nikifika ulipo nitakupa na wewe uvae hijabu, jilbabu na nikabu, alafu nitakuingiza ndani. Jamanini wanawake, ogopeni wanawake. Wanawake mmewamudu majumbani kwa fadhila ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wanawake wa kighairi hakuna anomuweza, kwa sababu duniani kuna vituko vya aina mbili. Kuna kaidu shaitani na kaidu nisa. Vituko viwili hivi Allah amevisifu. Aliposifu vituko vya Bilisi alisema inna kaida shaitani kana dhaifa, vitimbi vya shetani ni dhaifu. Shetani ana vitimbi dhaifu sana. Alipotaja vitimbi vya wanawake Allah alisema inna kaida kunna adhimun. Kwa lugha rahisi ya kuelewana, wanawake wamempita mpaka shetani kwa vitimbi. Vitimbi vya Bilisi vinasubiri kwanza, vitimbi vya wanawake viko mbele. Lakini ona mlivyowaweza, wako ndani saizi, mmekaa hapa, anakupikia mchuzi saizi, anakaanga samaki, anaungua mikono kwa sababu ya akighairi hakaangi mchuzi, utakaanga mchuzi mwenyewe. Mwanamke, wanawake mmewamudu kwa fadhila ya Allah alipowatilia mambo mawili tu. Allah kawapa wanawake vitu viwili tu kwa fadhila yake, ili ninyi ile kiwamu yenu ipatikane. Arrijalu qawwamuna ala nisa, ili ipatikane hiyo. La kwanza, Allah amewapa wanawake uoga, innahunna khuliqna ala alhaya. Mungu kawapa haya, wana haya. Mwanamke kwa maumbile yake anakuwa ni mtu mwenye haya, tena ana haya mpaka kwa jambo lake mwenyewe. Inaweza kutokea mwanamama anakuhitaji we mumewe, mzungumze mazungumzo, mfanye mazungumzo, na kwenye mazungumzo hayo kuna beti za kishairi humo, kuna nathari, kuna shairi, mazungumzo. Mimi naongea na watu wazima, tunaelewana, na ni haki yake hasa. Anaona haya kukwambia, na ile haya ndio inamfanya akapendeza. Wewe unapata raha akiwa na haya. Akishakuwa ana macho tena kama kauzu, anakutizama anakutisha, utaogopa. Anafaa asikutishe yule. Lakini jambo jingine, wanawake wameumbwa na Mwenyezi Mungu, wamewekewa uoga. Uoga ndio asili ya wanawake kuumbwa kwao. Wanawake hata wakawa 200, ukawaamsha usiku wa manane, ukawaambia mtokeni hapa Kigamboni mwende zenu mpaka Kimbiji kwa mguu, 200, sema twende usiku wote huu. Lakini ukiwapa kijana mmoja tu wa kiume mdogo tu, sasa safari saa, tuna mwanamme sisi, tunaye mwanamme hivi sasa, wewe atafanyaje? Arrijalu qawwamuna ala nisa. Unavyoona mkeo unamwamrisha wacha, basi mme wangu sam'an wa ta'a, rudi hapa. Unatakiwa ugeuke umwambie Mungu alhamdulillah, nashukuru umenifanyia vizuri huyu. Akikutelekeza Mungu, na kuna wanawake Allah kajalia wana nguvu kuliko wanamume, anaweza kukupachika ukutani hapa akakushughulikia vizuri sana. Mwenyezi Mungu kajalia hivyo. Mimi napenda tufurahi kidogo, tunafurahia mwaka mpya sisi. Ami yangu mimi alioa mama zangu watatu, ni wake wa ami yangu. Huyo ami yangu kazi yake kubwa ni kuwatia bakora wale wakeze. Akirudi tu furaha yake anawaita, anaagiza bakora, anatiatia bakora wale. Amewapiga. Siku moja wakakaa shura, wakaitana. Mara nyingi wake wenza huwa wakai shura, eh? Lakini dharura ikitokea, inna dharura tatubihu almahdhurati, dharura ikitokea yasiyofaa huwa yanafaa. Wakaitana ushauri, hivi huyu bwana kila siku anatupiga kwa sababu zipi? Tukichanga nguvu zetu sisi watatu anatuweza huyu? Wakashauriana mpaka wakawafikiana kwamba hatuwezi huyu, sasa tughairi, hakuna tena kupigwa mmoja wetu. Siku yoyote mmoja wetu akiwa anapigwa chumbani kwake, atoe kijiukelele fulani, apige kijiukelele hivi, awe anatuashiria kwamba jamani, sasa napigwa. Wakafundishana hicho kijiukelele. Hayo mashauri huyu ami yangu hajui kama kuna kikao kinajadili kumpinga. Siku hiyo karudi, wameshajiandaa kufanya resistance wale mama zangu mimi.
Amerudi huko anaanza ukali, kwa nini, kuna nini hapa, mbona ukali? Wamemtizama tu. Akamchukua yule mtu mkubwa, maana kuna lugha inasema kuna mke mkubwa mdogo na sheria haisemi hivyo. Sheria haisemi kuna mke mkubwa, wake wote sawa, kilichopo ni namba, mke wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne. Hakuna mke mkubwa ya akhi. Ukubwa wake uko wapi? Yale yale unofanya kwa mke mdogo lazima hayo hayo ukafanya na kwa mke mkubwa. Au ukubwa wake uko wapi? Muda unaokaa kwa mke mdogo lazima huo ukakae na kwa, usizidishi. Ulichompelekea katika nafaka ukenda mpa mke mkubwa, lazima hicho hicho umpe na mdogo. Hivi mnanielewa? Ukubwa wa huyu uko wapi? Kuna namba. We una mke na Mungu ndo kasema, Mungu kasema ukubwa, kasema mathna wa thulatha wa ruba, ni namba. Sasa akachukuliwa yule anaoitwa mke mkubwa, akaanza kutiwa bakora, akapiga ule ukelele wa makubaliano. Wale wengine wawili wakaja, na wanawake wana tabia wakikubaliana hawavunji ahadi, ahadi yao inasimama vizuri. Akaja mmoja kati yao akachukua ala. Hiyo ala kwa lugha ya kwetu huko, yani kwa lugha ya kabila letu mimi, inaitwa mpanti. Hiyo ala inaitwa mpanti, lakini nitaifasiri hapa mtaijua. Mwanamke anayepika ugali au mtu huwa ana kitu kakiandaa ambacho kinashika ile sufuria ipate kutulia, ndio afanye ugali. Ile ala ile kwetu inaitwa mpanti ya kuzuia sufuria. Nyie mnahitaje? Banio. Sasa kwetu kuna banio la mti, anachonga mti umekaa hivi ndo anabana pale. Akaja na hiyo mmoja, alipofika akafanya ile shingo ya ami yangu ndo sufuria, akambana na ile mpanti kwenye ukuta. Yule ami yangu kabana kwenye ukuta, sasa hawezi kutoka. Wale wawili wengine wakashika bakora, walimtia mikwaju yule ami yangu bakora za kutosha kweli. Anatoka ananyamaza, mwisho alipiga kelele za kilio. Kelele zile mwisho anapiga kelele, anaomba msaada, lakini kwenye kilio chake anasema, jamani njooni na waua wake zangu leo, leo jamani njooni muwasaidie. Iwapigwa yeye, anasema naua watu. Wanawake mmewamudu majumbani kwa fadhila ya nani? Ya Mwenyezi Mungu. Allah akiondoa fadhila mwanamke humuwezi ya akhi. Aswad al-Ansi mkewe ametoka usiku na nikabu, jilbabu na hijab, amekwenda kupewa Fairuzu Dailami, amevaa. Basi kavaa kawa sawa na mwanamke katika mavazi, lakini ndani humo ana kila kitu, ana jambia yake, ana panga lake, yuko sawa sawa, amejitayarisha vizuri. Mama amemshika Fairuzi Dailami mkono, anaingia naye Ikulu. Unajua mke wa rais, mke wa mfalme akiwa anaingia Ikulu na mwanamke mwenzie, mke wa rais hahojiwi, ni mwenziwe, ni ndugu yake, jamaa yake, hahojiwi, kwa sababu kwa lugha rais, mke wa rais ni rais, ndio maana inaitwa first lady. Walinzi mama ana mgeni, mgeni wake yule mwanamke mwenzie, kumbe Fairuzu Dailami. Wamempeleka Fairuzi mpaka chumbani, amekutwa Aswad al-Ansi kalala anakoroma, habari hana. Fairuzu Dailami atruku alhaditha linafsi, namwachia mwenyewe Fairuzi aseme. Anasema lamma raaitu wajhahu, nilipouona uso wa mtu huyu, ghadabtu ghadban shadida, nilipata hasira hazina mfano. Fa ahwaitu ala shafiri halqihi, nikaporomoka mpaka kwenye shingo yake huyu bwana. Fajaaltu adhbahuhu kama yudhbahu thaur, nikaanza kumchinja kama anachinjwa ng'ombe, na mchinja yule mtume feki. Akaanza kupiga makelele, anakoroma biharakati dhabiha, anakoroma yule bwana kwa kuchinjwa. Walinzi nje wakasikia ndani kukoroma kusikokuwa kwa kawaida, mbona ukoromaji ni huu? Walinzi wakaanza kuja mlangoni. Yule mkewe yule mama akajua walinzi wanakuja, akatoka yeye, akatoka kuwakabili. Ma balukum ya harasa, walinzi vipi, mbona mnaonekana mmefadhaika? Kaambia la, tunasikia kukoroma sio kwa kawaida. Qalatil ummu idhhabu rashidina fa inna nabiya Allahi yuha ilayhi alana. Msio na wasiwasi walinzi, nendeni tu, sasa hivi mtume anapata wahai. Wal wahyu thaqilu, kama mnavyojua wahai ni mzito, wahai wa Mungu hauwi mwepesi. Anawaambia qala Allahu ta'ala inna sanulqi alaika qawlan thaqila.
Wahai wa Mungu ni mzito. Kwa hivyo mtume saizi ndani humo wahai unamshukia, kumbe anachinjwa. Kikakatwa kichwa chake. Kilipokata kichwa mwezi 8 Muharram, Fairuzu Dailami amekichukua kile kichwa cha yule mtume feki, amevua nikabu, amevua jilbabu, amerudi kuwa ndiyo yeye. Hii ilikuwa ni hilatul ma'araka, alharbu khida. Mtume kasema vita ni technique, vita ni mbinu, kama huna mbinu utapigwa. Ile kuvaa hijabu ilikuwa mbinu tu. Amerudi kuvaa kawaida, ana juba lake jekundu, amefunga kitambaa chekundu, ameshika kichwa cha mtume feki mkononi. Ametoka nje. Alipotoka nje, wa walinzi wanamuona mtu ana juba jekundu kashika kichwa cha bwana wao. Walinzi wana mipango, wamefundishwa na ni binadamu na wanazo akili. Wakikuona na hali hii, kwanza la kwanza ni wao kubabaika. Huyu kaingia saa ngapi? Ameingiaje? Na wako wangapi hawa? Na mpango huu umesukwa kwa muda gani? Taghayyarat ma'nawiyat alhirasa, ulinzi. Na askari mko hapo wengine, askari mnajua katika mafunzo ya jeshi kuna kitu kinaitwa namba 7. Askari mtanielewa mlioko hapa. Askari wanafundishwa mafunzo, baadaye kuna mafunzo yanaitwa namba 7. Msiokuwa askari mjue. Namba 7 ni kwamba askari kafundishwa muda wowote hatari ikizidi atumie namba 7. Mnaijua namba 7? Namba 7 ni kwenda mbio. Namba 7 ni mbio. Na askari wote wanajua. Askari akizidiwa anatumia namba ngapi? Namba 7 tu. Na hata wewe hapa ukiona mambo magumu, wewe weka namba 7. Namba 7 ndio namba ya kuokoa watu. Namba 7. Askari pale wametumia namba 7 hivyo. Fairuzu Dailami amewaambia, laqad qataltu nabiyakum. Laqad qataltu nabiyakum, nimeshamuua mtume wenu. Wa ha ana alana uridu kullama turiduna. Sasa hivi mimi nataka kile mnachotaka nyinyi. Mnachotaka ndio na mimi nataka. Mtume wenu huyo hapa. Kwa hasira akaanza kutoa adhana. Amefika, ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Limerudi jina la bwana mtume Muhammad katika adhana. Askari wamekuja. Wamekwenda, wengi wao wametumia namba 7. Na imewasaidia sana. Namba 7 haijawahi kumwangusha mtu. Namba zingine zina mashaka kidogo, lakini namba 7 ndo namba ya usalama. Darasa hii chukueni namba 7. Nenda kapambane, ukipima maji kwanza, naweza kuogelea maji haya? Ukiona huyawezi, tumia namba ngapi? Namba 7 ndio itakayokuokoa. Ameuliwa Aswadul Ansi, ilikuwa mwezi 8 mfungo 4 kama hivi ninavyoeleza. Haya ni baadhi ya matukio ya mwezi wa Muharram, yako mengi na muda hautoshi kuyaeleza yote. Namuomba Mwenyezi Mungu atutie imani, atujalie tuwe na mapenzi ya kusoma. Katika dua kubwa sana, Mwenyezi Mungu atupe raghba ya kusoma. Waislamu wamepoteza mapenzi ya kusoma, wamejaa mapenzi ya kutafuta pesa. Kila mmoja mbio zake ni kutafuta pesa, na wallahi kila siku watu wanatafuta pesa tu, lakini hadi leo mtu ukimwambia zile pesa ziko wapi, hana hata shilingi. Ziko wapi pesa ulizonazo kwani? Sasa Mungu atupe imani ya kusoma, atupe ilmu nyingi yenye manufaa, atujalie kuwa ni walinzi wa imani na dini yake kwa fadhila zake subhanahu wa ta'ala, na atujalie mwisho mwema tukakae peponi na Mtume Muhammad. Hadha aqulu ma tasma'un, jazakumullahu ta'ala husni istima'ikum wa ataba Allahu katakum bikulli khair. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Hii ni Mtoro TV.